Wapo, hilo unajua. Wanafiki wapo, hilo unajua. Waongo wapo, hilo unajua. Usiwape chansi wakakusumbua. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa.
Huyo hapo.
Ah, mmenisubiria?
Wa babu vipi? Mbona nimesikia kama makelele?
Ah, mna unajua mambo ya msitu.
Au sio?
Kwa hiyo unafanyaje huko?
Atwendeni bana, maneno mengi ya nini?
Hivyo kweli ulikuwa umeenda kujisaidia kweli?
Wasitwendeni au?
Sio unatukalisha hapa keshamba, kumbe una mambo yako mengine. Ah, piga makelele mwa mwa mwa. Unajua hata sisi umetushtua.
Hebu tangulia.
Jamani wasanii, mimi naona hili swala liishie hapa. Kivipi? Kwa sababu tumeletwa msituni kuwatafuta ndugu zetu ndio, lakini kumbuka mwenyeji wetu aliyotuleta ameishia nje ya msitu. Umeona? Na huku tunapoendelea kutafuta wenzetu huku msituni, tunaweza tukapoteza pia, kwa sababu msitu pia ni hatarishi. Tunaweza tukaendelea kuwatafuta wenzetu na pia tukapoteza. Inaweza ikatokea nyoka hapa ikamng'ata mwenzetu, tumepoteza. Jamani, naombeni turudi nyumbani.
Hapana, hatuwezi kurudi nyumbani. Narudie nyumbani, dadangu sijampata.
Kwa hiyo wewe huwezi kurudi nyumbani bila kumpata dadako?
Ndio. Yaani nyie kama mnaenda nendeni, ila mimi nitabaki kumtafuta dada.
Sio watu hapa maisha yako ya kipumbavu. Bravo!
Bravo! We! Acha ujinga. We!
Bravo! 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 Bravo!
Amepotelea wapi?
Bravo!
Bravo! Bravo! Bravo!
Bravo!
Bravo!
Jamani, mbona haonekani?
Bravo! Bravo!
Sasa hapa tunafanyaje?
Mnaona sasa? Mimi niliwaambia turudini. Si niwaambia lakini turudi. Si niliwaambia turudi. Eh? Mimi niliwaambia turudi mkaanza kung'ang'aniza.
Sasa
Hapo wewe tulia.
Wewe.
Wewe kwanza sikiliza.
Wewe, Hebu acheni ujinga. Acheni ujinga sawa?
Alafu mimi namuonaga sana huyu.
Acheni ujinga sawa?
Simumwache aje.
Hivi mnafanya nini nyie?
Oya. Acheni ujinga.
Alafu na wewe kali. Kugonga.
Wewe.
Kakupasua dogo.
Kali.
Acha dharau.
Haiwezi huyu dogo demu wake katuleta katuacha kule nje hajataka kuingia. Hapa nituletea.
Jamani, simwache.
Hebu acheni ujinga, msodoki. Yaani hapa tuko kwenye sababu ya yani tena mna hivi mbona mnanichanganya? Yaani tunatafuta watu alafu tena mnaanza kugombana nyinyi. Sasa kama mnagombana hao watu tutawapataje sasa? Acheni ujinga bana. Wengine wapite huko, wengine tupite huko tumtafute. Ongoza njia kupita hivi.
Haijaishia hapa.
Pita hivi, pita huko. Wengine tupite hivi. Tangulia huko wewe, pita hivi. Yaani mleta mambo ya kijinga kijinga tu hapa wakati tunatafuta wenzetu.
Kali. Kali. Hebu njooni kwanza hapo. Sasa naomba mnisikilize. Kile nitakachowaambia mkifanye. Naomba tushikane mikono kwanza. Tushikane mikono hivi.
Unataka tufanyeje?
Si tushikane mikono ishi. Haya. Shikaneni hivi. Mnisikilize kwa umakini. Kwenye huu msitu kuna vitu vya ajabu. Sawa? Ambavyo mimi nikiangalia kwa akili zetu na ufahamu wetu hatuwezi tukafanya chochote na hatuwezi tukajiokoa. Kikubwa tuwekeni imani ya kumwamini Mungu 100%. Na lengo la kuambia mimi kwamba mshike mikono hivi, maana yake ni kwamba tunatakiwa tuombe. Tunaelewana?
Nyie kama mnaomba ombeni.
Hapa inatakiwa tuombe, hayupo mtu wa kutoka hapa.
Yaani mtu wenu amenipiga hapo mnaniambia tuombe.
Shika mkono.
Mimi sitaki nione nifuate ndala.
Kubeja, unafanya nini lakini?
Hebu shika mkono hapo hivi.
Wewe nifuate ndala zangu, nyie ombeni.
Sasa neno unatupatia wapi wewe? Rudi.
Wewe Kubeja, Rudi hapa, rudi hapa.
Ombeni tu. Ombeni. Mie ombeni, mimi na Mungu wapi na wapi?
Haya, shikaneni mkono tuombe. Kila mtu aombe kwa imani yake, kumwamini Mungu aliyeko juu. Sawa? Haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Jehova ile Jehova Nisi. Tazama wakati na majira haya, mfalme wa amani, kwa hali na taharuki ambayo iko katika msitu huu, Bwana Yesu Kristo, tunaomba nguvu yako na neema yako Yesu Kristo ikaweze kutuokoa, mfalme wa amani. Kila ambacho kinafanyika ndani ya msitu huu kwa ajili ya kutuzuru sisi, Bwana Yesu Kristo, ninakiharibu kwa damu ya Yesu Kristo, ninakiapisha kwa moto, ninakiapisha kwa jina la Yesu Kristo. Bali nguvu yako na neema yako Yesu Kristo Bwana ikazidi kuwa katikati yetu. Ninaachilia nguvu yako Bwana, ninaachilia ulinzi wa Roho Mtakatifu, malaika wako walioko dhamu katika siku ya leo Bwana akatulinda na kututunza Bwana. Ninavunja na kuharibu kila nguvu zote za pepo wabaya, mkuu wa giza, mkuu wa anga, kwa damu ya Yesu Kristo ninamkamata kwa moto, ninamharibu kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Ewe chini, ewe pepo, ewe pepo, ninakuapisha, ninakuapisha kwa damu ya Yesu Kristo. Bali nguvu yako na neema yako Yesu Kristo Baba ikazidi kutumulikia Bwana popote tunapopita Bwana, neema yako ikawe juu yetu, nguvu yako ikawe katikati yetu. Roho Mtakatifu, tupe ujasiri katika msitu huu. Ninaamini Mungu utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi na maisha yetu. Amen.
Amen.
Sasa uondoe wasiwasi. Mungu yuko hapa.
Haya, wamerudi sasa ulipoomba. Wako wapi?
Mungu yuko hapa. Sawa?
Tunapotezeana muda, tunaomba wako wapi sasa?
Twendeni. Tunapitia hapa hivi.
Wote.
Twendeni.
Sasa mwenyekiti, tunaendelea kuwatafuta au tunaenda nyumbani?
Tunaendelea kuwatafuta wenzetu.
Sasa mnajadili nini huko, sitwende?
Ona, ona, sikilizeni. Inavyoonekana kwenye huu msitu kuna watu. Hizo kelele zinatokea wapi?
Hata mimi mwenyewe sielewi, nasikia tu kelele.
Zinatokea kwa huku.
Huku.
Huku. Itakuwa ni huku.
Twendeko sasa, twendeko tukaangalie.
Hamna, nahisi huku. Embu, embu, embu. Huko huku. Twende huku. Huku huku.
Sodoki si haya hapa lidaga.
Vipi, mbona tumesikia makelele huko?
Eti si walikuwa wanaomba hawa. Alafu blaza huyo amenipiga.
Nyinyi ndio mlikuwa mnapiga makelele huku chini.
Si hawa hapa.
Tulikuwa tupigi kelele, tulikuwa tunaomba.
Haya, tuelezane tu vizuri. Tumewaacha nyumbani na huku mmepata nini? Eh? Tumewambia mtukute huku.
Eti huku umefika fikaje nyinyi?
Kwani nyie si mlisema mnaenda kwa mganga? Na huku mmefikaje?
Joram, kuna binti alisema anapafahamu alipo wenzetu. Tumekuja naye lakini ameishia hapo nje ya pori.
Binti gani huyo?
Na nyewe mnaaminije mgeni?
Mgeni wapi wakati ni demu la huyu si gombi gombi si gombu si gumbo.
Afu mbona kama vile imepelea hivi?
Joram, inatakiwa tuwe makini. Maana mpaka sasa hivi tayari tumeshapotelewa na mtu mmoja. Bravo hayupo.
Sawa. Kwa kuwa mmeshafika humu kwenye huu msitu. Sasa nisikilizeni. Inatakiwa muwe makini sana katika huu msitu. Maana kuna hatari kubwa sana. Na hakikisheni Bravo mnamtafuta anapatikana. Na mtapompata tupigieni simu. Tunaelewana hapo?
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa.
Mkimpata tupigieni simu.
Sawa. Twende.
Kwa makini. Nenda huko kwa wenzio.
Nendeni naye. Wewe huko na demu wako ana sura ngumu kama kesi ya kumpa mimba mwanafunzi. Nenda huko.
Nenda wapi huko? Tupiteni huku.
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 Kwa jina Yesu. Era Yesu.
Hey, hey. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni, usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati,
Na kuuliza ndugu zetu wako wapi?
usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kama unavyojua mambo mazuri,
Fuateni. Fuateni.
kama unavyojua mambo mazuri hayataki papara. Zidisha juhudi katika kusaka, kipode utajipata.
Bravo! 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 Bravo!
We Bravo!
We Bravo. Si huyu hapa.
We Bravo.
Huyu dogo ana masiara na kazi.
Atakimbia tena, atakimbia.
Acha kuvimba kama ling'ombe la kijijini dogo. Si hatuwezi ku
Hapo nyewe mmechukulia.
Kwa jina Yesu.
Kumbe yuko serious. Hebu tumbebeni.
Bravo. We Bravo.
Tumtoeni huku basi.
Hapa kwanza.
Kumbe yuko serious.
Jamani, mtamuumiza.
Sio kwenda Eh.
Dogo haulagi.
Mwekeni hapa vizuri.
Shikilia, shikilia, shikilia.
Wapigie kina Megejiwa. Fanya haraka.
Bravo, bravo.
Amepata nini?
Wewe umepata na nini wewe?
Bravo, tulia. Bravo. Tulia basi.
Yaani hata hawapatikani.
Bravo. Hawapatikani.
Toka.
Eh, hebu fanya hivi. Fanya hivi.
Kwa jina la Yesu toka.
Pepo. Pigwa kwa damu Yesu.
Bravo.
Pigwa kwa moto. Pigwa kwa nyundo ya moto. Pigwa kwa damu Yesu. Pigwa kwa jina Yesu. Pigwa kwa moto. Pigwa na utoke. Katika jina Yesu. Pigwa mwaka. Pigwa kwa damu Yesu. Pigwa fumka. Pigwa kwa damu Yesu. Fanya haraka. Toka kwa jina Yesu.
Bravo.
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 Hebu macheni kwanza. Eh?
Bravo.
Haya, nyanyuka.
We Bravo. Mwache apumzike.
Labda waendelee kupiga maombi.
Ngoja niwapigie kwanza wenzetu.
Atakuwa sawa tu, bado ana hema huyu.
Halo. Eh, uko wapi? Sawa. Sasa na sisi tuko huku ndani ndani huku tumeshampata Bravo. Eh. Yaani hata tulipo, yani hata kama tukiwaelekeza na sisi wenyewe hata hatupajui.
Ambie aje katikati ya msitu huku kwenye miti mikubwa mikubwa.
Hebu njoo kwenye hii miti mikubwa mikubwa hii. Haya, njooni chap chap. Haya.
Wachawi wapo, hilo unajua. Wanafiki wapo, hilo unajua. Waongo wapo, hilo unajua. Usiwape chansi wakakusumbua. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni. Usikubali kukata tamaa. Oh, kukata tamaa. Kila jambo lina wakati, maisha ni foreni. Usikubali kukata tamaa.